Inshallah, masuala mawili mazuri. Swali la kwanza anasema, tumesema inna Allah yahdi man yasha, Mwenyezi Mungu humuongoza amtakaye. Ina maana Mwenyezi Mungu kuna watu anawataka waangamie, hata kuwaongoza? Jawabu hapana, ndugu yangu. Jawabu nini? Hapana. Mwanadamu alipoumbwa Mwenyezi Mungu alimpa nyenzo za kuongoka. Nyenzo za kuongoka. Mwenyezi Mungu anasema huwa alladhi akhrajakum min butuni ummahatikum la ta'lamuna shay'a wa ja'ala lakumus sam'a wal absara wal afida, akakujalieni kusikia, kuona na kuzingatia ili mpate kuongoka. Thumma hadainahu sabila, kisha akakubainishieni njia, imma shakiran wa imma kafura. Mwenyezi Mungu hamlazimishi mtu kumkufuru, lakini Mwenyezi Mungu kwa ilmu yake anajua fika kwamba huyu atafanya mambo mwisho ataangamia, huyu atafanya mambo mwisho ataongoka. Kwa ilmu yake Mwenyezi Mungu anajua hivi, lakini Mwenyezi Mungu wala yarda liibadihi alkufru, Mwenyezi Mungu hamridhii mja wake kumkufuru, na ndio maana anamuadhibisha. Kwa hiyo Mwenyezi Mungu hampotoshi mtu, lakini humwacha anayetaka kupotea apotee. Umenifahamu eh? Ya kwanza. Ya pili, kuchukia ni katika imani ya chini kabisa, kwa sababu wengi uwezo wa kufanya tunao, lakini tunaogopa, tunachelea. Lakini kuzuia mabaya uwezo tunao. Tatizo nini? Tunachelea na kuogopa lawama na kuona haya na mambo mengine. Kwa hiyo kule kuchukia, kwa mfano, jambo gani baya ambalo wewe unaliona na huliwezi kulizuia unalichukia? Hebu nipe mfano. Kwa mfano tu,
Au labda kama kamari mfano
kamari. Tayib, ulitakiwa uelimishe ndugu, jamaa, marafiki na watu wako. Kuchukia hakutoshi katika mkamari. Kwako wewe ni kuelimisha wale unaweza kuelimisha kwamba hii ni haramu, inafilisi mtu, ina kadha kadha. Kwa hiyo kuchukia kwako hakutoshi. Umenifahamu? Nipe mfano jingine ambalo unaona hili nalichukia siwezi kulizuia. Kwa mfano lipi? It's a challenge.
mfano kesi ya hii ya wanaume kufanya
Wanaume
kuoana.
kuona wanaume kwa wanaume, ile ndio ambalo unaona nalichukia lakini huwezi kulizuia. Unaweza kulizuia kwa kuelimisha kwamba kuoa ni raha, kuoa ni sunna, kuolewa ndio maumbile. Kuelimisha umma raha ya mume kuoa na mke kuolewa. Umenifahamu eh? Kwa hiyo kuchukia haitoshi. Fanya wajibu wako wa kuelimisha uzuri wa ndoa ili jambo lile litachukiwa. Wallahu a'lam. Na swali jingine kama lipo. Wa zama hizi hizi alifanya kazi moja ambayo tuchukue mfano. Alisema mimi, lakini katika wazungu, mimi nitajitahidi niongoe watu mmoja au wawili, niwape dawa, lakini kila nitakayempa dawa naye nimpe sharti, akishakuamini nimwambie nawe jitahidi umpate mtu mmoja au wawili, na kila anayemuongoza vile vile ambaye mpata mtu mmoja au wawili. Baada ya miaka mitatu kuna watu takriban 1000 wamepatikana. Naelewa ndama? Naelewa? Kule kwa wenzetu wao hawana dini, kwa hiyo akiwapata kawapata watu wawili kwanza, kawapa sharti kwanza, anawapa dawa. Walipokusha slimu wakaamini vizuri, akamwambia sasa kijiti kwenu, wewe upate wako wawili na wawili. Jambo hili likaendelea. Baada ya muda fulani hivi, tahamaki watu chungu zima wameslimu. Na wewe ndugu yangu, katika Ramadhani, wale wanakuja msikitini Ramadhani akaswali afu akaacha, jitahidi wewe Ramadhani hii mimi natoka na mmoja mmoja nambakisha. Ramadhani ile nzima siku 30, wewe cheza naye beneti mmoja tu huyo huyo. Uhakikishe kwamba huyu mimi Ramadhani ikimalizika mimi ninabaki naye. Wallahi tukifanya hivi, mimi mmoja, we mmoja, we mmoja, we mmoja, we mmoja, tahamaki tuna watu 100. Ndugu zangu, tunaelewana sijui? Na hivi ndivyo Uislamu ulivyokuwa. Risala ya Mtume kwa Abubakar ilikuwa mmoja. Abubakar akampata Bilali, Bilali akampata nani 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 nani, hakadha ndio walivyokuwa Waislamu. Hapakuwa na watu wengi wamekuja kusilimishwa, haikuwa kitu kama hivyo.
Ilikuwa ni watu mmoja, kisha anapata dawa, anakwenda kwa watu wake, anawaambia hivi. Hili ukilichukua ukasema kwamba mimi ndo ninashindwa mimi kumbakisha mtu mmoja Ramadhani, utampata. Achilia mbali kupata kumsilimisha, hata wa kumbakisha msikitini Ramadhani, ukicheza na beti Ramadhani ikimalizika, wallahi mmoja hakushindi, utampata. Hapo ndipo utafanikiwa inshallah. Swala zuri, anasema kuna watu wamejipa wenyewe mizani zao ya kupima kwamba atafanya mabaya na atafanya mema. Swala la mtu kama huyu ni la kuulizwa kwamba mema ili yawe mema kuna mizani zake, kusiwe na ria, amali iendane na sunna ya Mtume sallam, mpaka ikubalike, kuna vipimo vyake. Lakini mabaya hakuna kipimo, ukifanya baya umefanya baya tu. Kwa hiyo sasa lazima huyu mtu kwanza ahakikishe hayo mema yamekubalika. Tunaelewana sijui? Hayo aliyofanya anahakikisha yamekubalika, na kisha baada ya hapo sasa ndo ajalete toba ya kukubalika. Lakini vile tufahamu vile vile kwamba mema yakikaa sawa yanamzuia mtu kufanya mabaya. Kwa mfano, mtu kama atasali sala ambayo Mwenyezi Mungu kaiamrisha ya kweli kweli hasa, basi inna salata tanha anil fahshai wal munkar, automatic sala itamkataza mabaya. Akiwa anasali na huko anafanya mabaya, maana yake swala yake bado haijatimia, lakini mabaya yametimia, hana chubo. Mwenyezi Mungu aliwasema katika Qur'ani, kuna watu walisema wa akharuna iqtarafu bidhunubihim, kuna wengine walikiri dhambi zao, khalatu amalan saliha, walichanganya amali njema wa sayia, na vile vile wakapotezea na vingine viovu, wakachanganya mema na maovu. Asa Allahu an yatuba alaihim, huenda Mwenyezi Mungu akawasamehe, huenda Mwenyezi Mungu akawasamehe. Inshallah, kabla hatukufunga ningemwomba Sheikh Al-Fadhil Abdullah Bawazir atupe neno la kufungaji.
Kwanza kabisa, kwa vile mimi ndio mwenyeji wa Qiblataini na siku hii ni siku yangu ya darsa, siku ya Ijumaa, na tumekubaliana tufunge mihadhara yetu hii katika siku hii yetu ya leo kwa kushirikiana pamoja. Nachukua jukumu langu hili la kumshukuru sana Sheikh Abdullah bin Muhammad kwa kazi nzuri aliyoifanya ya muhadhara huu kwa unwani ya ad-da'wa ila Allah. Lakini tu nataka ni wakumbushe watu kwamba kuna vitu vitatu ni lazima vitofautishwe. Kuna darsa, kuna muhadhara na kuna khutba. Ini neno muhadhara linaonekana kama neno geni, lakini ni neno la siku nyingi sana. Hata Alimamu Suyuti rahmatullah alayhi kawahi kutunga kitabu kikiitwa Husnul Muhadhara. Tofauti ni kwamba darsa ni kuwa watu wana kitabu maalum wanachosoma mlango baada mlango, na wanatakayar na yale yaliyomo katika mlango ule. Kama hapa sisi tunacho kitabu cha Muntaka al-Akhbari tunasoma katika kipindi kama hiki, na Sheikh Abdullah kule ana at-targhib wa tarhib katika siku kama hii ya leo. Hiyo ni darsa, lakini pia kuna khutba. Khutba ziko aina nyingi, kuna khutba ya Jumaa, kuna khutba ya kisiasa na khutba tofauti. Khutba inakuwa ni kitu inazungumziwa sehemu ndogo tu ya jambo fulani kwa muda maalum, baina ya dakika 15 20, haizidi nusu saa kama unavyohudhuria leo katika khutba ya Jumaa. Lakini muhadhara ni kwamba mtu tayari ameshakaa akafanya utafiti akapata haqaiq ilmia, facts za kielimu kwamba mimi nataka kuzungumzia kadhia fulani hii, ili watu wawe nayo na kuifanyia kazi. Kwa hiyo kazi ya muhadhara ngumu sana. Huwezi ukaandaa muhadhara mpaka uwe na muda. Huwezi ukakurupuka tu ukaita watu muhadhara muhadhara, alafu kaleta mambo ambayo huna hakika nayo.
Inatakiwa ujitayarishe, uwe tayari kutoa muhadhara. Kwa hiyo Sheikh Abdullah kajitayarisha kutoa muhadhara kuhusu ad-da'wa ila Allah. Mimi nimefaidika na mengi sana katika aliyoyazungumzia, lakini sawa, ninasisitiza katika kwamba mtu hawezi kuwa ni daia mpaka kwanza awe amejitayarisha kuwa dai ya kwanza, yani tayari kuwaita watu katika dini, kwanza kujitayarisha kwa akhlaq, awe na tabia nzuri, awe ni mtu mwenye tabia nzuri, awe ana murwa. Hawezi kuwa mtu daia hali ya kuwa hana murwa. Mtu anavaa mavazi ya ovyo ovyo, anazungumza maneno ya ovyo ovyo, anaropoka ropoka, hana utaratibu mzuri, watu hawezi kukinaye kusikiliza maneno yake. Kwa hiyo daia lazima kwanza ajitengeneze kiasi cha kukubalika. Kwa nini? Hikma yake ni kwamba huwezi kuwa daia mpaka kwanza uwavute watu katika dhati yako wewe, wakupende watu. Watu hawako tayari kumsikiliza mtu asiyompenda. Ndio maana Allah Subhanahu wa Ta'ala akamchagua Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, kwanza akamjenga kwa tabia nzuri, akawa kila mtu anampenda. Anaanza kumpenda kabla hajasikiliza maneno yale aliyosema ambayo ndani yake ni da'wa. Bibi Khadija radhiallahu anha alianza kumkubali Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam kabla hajasilimu. Bibi Khadija radhiallahu anha, kutokana na tabia aliyokuwa nayo nzuri Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Sasa ikiwa kuna tabia nzuri, basi watu hawatakupenda, na kama watu hawakupendi, basi hawatasikiliza maneno yako. Kuna tofauti baina ya kumpenda mtu na kufuata maneno yake. Inawezekana kwamba mtu anampenda tu mtu, lakini kama hajasikiliza hata haya maneno yake, siku akija akiyasikia atayafuata. Na hii ndio hikma kubwa ya da'wa. Kwa hiyo maneno mazuri sana kasema Sheikh Abdullah. Na vile vile tusiwe na taklifu sana katika kuwaita watu katika dini, hasa katika karne yetu hii ya leo. Watu wengi wengine ni madhaifu. Sasa utakwenda kuwaita kwa nguvu sana, watakukataa watu. Nakumbuka siku moja tulikuwa sisi tunatafuta safari kutaka kwenda, mimi na wenzangu nilipokuwa chuoni, kutaka kwenda Iraki. Wakati Iraki bado haijaharibika bado. Tukaambiwa kuna tablighi iko chini katika msikiti mmoja kule Madina. Tukaenda kusikiliza pale, tukamsikiliza shekhe mmoja akija Sheikh Said, ni Mpakistani. Akawaambia wale watu, nyinyi mkienda katika safari yenu hii, basi muwe na mwendo mzuri, msiwe mnalazimisha watu. Ukiwa wewe unaswali tahajudi ukamkuta mwenzako haswali, usende kwa we amka swali, hapana. Wewe swali sana, yule akifumbua macho baada ya kulala atakuona unaswali, akilala akiamka unaswali, pale atapata nini? Ghaira, na yeye naye afanye kama huu. Ni uslubu mzuri kwa hakika wa watu kuwa ni wapole, ingawa baadaye kidogo alituchosha chosha kusema kwamba safari hii ni safari ya mitume, ukenda mahala utakuwa saa nyingine hakuna gari kwenda kwa mguu. Baadaye tukaambiana, do, safari nzuri ngumu hii safari kwenda kwa mguu mimi siwezi. Sasa mimi nachukulia hapa tu kwamba mwendo huo ni mzuri, usiwalazimishe watu. Na pia siku hizi kuna tabia kulazimishana watu katika mambo ambayo masaili khilafia, kila mmoja ana dalili zake kwa upande wake. Unamlazimisha mtu lazima kufuate wewe kwa dalili zako ulizonazo wewe, wakati wewe huwezi kumconvince katika dalili zako hizo. Sasa hapo inakuwa kama, nakumbuka siku moja kuna kijana wetu mmoja ambaye ni mwanafunzi wetu hapa, alikwenda kuswali mahala fulani. Baada ya kuswali pale, maliza pale, akaomba dua. Kaomba dua mwenyewe, alipotoka tukafuata, bwana, kwa nini umeomba dua? Si katika sunna kuomba dua baada ya swala. Dua inatakiwa iwe ndani ya swala. Dua inatakiwa iwe ndani ya swala. Sasa haya ni masaili afdhalia, imeambiwa ni afdhalia dua kuiomba ndani ya swala, lakini hata baada ya swala ukisoma vile vile ukiomba dua upati dhambi. Lakini leo kalazimisha, anataka afanye ndio sera ya dini kwamba ndio sunna kwamba lazima uombe dua ndani ya swala, ukiomba nje ya swala itakuwa umeharibu. Mambo kama haya yanatatiza watu.
Yatakiwa tuwe makini sana tunapoitangaza sunna, tuwe makini sana tunapotangaza sunna, vinginevyo utagonganisha watu, itakuwa sasa hatupo katika sunna wala hatupo katika fardhi, tuko katika mizozo tu ya wenyewe kwa wenyewe. Namalizia tena kutoa shukrani za dhati kwa Sheikh Abdullah. Sheikh, karibu sana katika msikiti wa Qiblataini, hata kama ikiwa kipindi kinachokuja ukitaka kumaliza muhadhara wako hapa katika msikiti wa Qiblataini katika kipindi cha hiki cha siku ya Jumaa, darasa langu, ahlan wa sahlan. Sisi tunakaribisha mihadhara, tumeona faida mihadhara. Mimi nimefanya mihadhara miaka mingi sana, nimehudhuria mihadhara miaka mingi sana toka wakati wa Abud Maalim, si kwamba nianza leo. Kwa hiyo nimeona ndani yake kuna faida kubwa sana, watu wanafaidika sana kwa hii mihadhara. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala walipe khairi waliotangulia, walioasisi mihadhara, hasa hasa Sheikh Abud Maalim akishirikiana Sheikh Ali Baswali, na kundi lao lilikuwa kubwa mashaallah. Wakati huo na uwezo kumsafirisha mtu kutoka kokote kuja hapa kuja kutoa muhadhara. Mwenyezi Mungu awalipe malipo makubwa, na vile vile nyinyi mliohudhuria, Mwenyezi Mungu akulipeni kukaa kusikiliza neno la Allah, na Sheikh Abdullah kwa juhudi yake aliyofanya, na yeye sasa ndio msimamizi wa shughuli kama hii. Mwenyezi Mungu ampe umri, ampe nguvu na ziada ya kuweza kulisimamia jambo la kheri sana hili. Na karibuni nyote katika msikiti wa Qiblataini. Wassalamu alaykum warahmatullahi wabarakatuh. Wa shukran.